Ha?
Oh. Ni mapema mtu wangu.
Sasa
Umesema love imefanya nini?
Love song, love song.
Eh.
Have you been in love?
Mimi si producer. Ama nasema aje DJ?
Have you ever been in love? In love, Mc Exodus?
With who?
Okay, with a man.
Ah, God forbid.
Because of course with a woman. Umewahi kuwa in love na yani ile mapenzi kabisa, ile you are mapenzi mayanguka kabisa.
Mapenzi. Yes. Yes.
What happened?
It is what it is. Unajua mambo ya mapenzi ni mingi sana. Naweza anza hapa nianze kulia.
But what was your worst heartbreak?
Sijai pitia heartbreak mimi. Yes. Sijai achwa. Sijai heartbreakiwa. Serious.
mjini tuko TV ana
Tunawajua, tuna
Serious.
tunajua.
PR.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Juu sisikiangi.
Nice. Mc Exodus.
Yes.
You people just saw you coming out of nowhere, pop up, na uka explode.
Yes.
Ulikuwa wapi hii time yote?
Nilikuwa tu ni vile tu unajua baraka sometimes you take time. Unasema the things of God takes time.
Yes.
Yes, so this was the right time.
This was the right time.
Yes.
How do you feel? Sasa hiyo ni star.
Ah, bado, bado, bado. We have a lot to do.
Okay?
Yes, we have a lot to do. Place tumefika is just an introduction. Sasa hii ndio sasa Mungu ametuweka kwa kazi sasa.
Ndio amefungua.
And amefungua kazi.
Ni lini uliamka ukafeel by the way sasa kuna kitu imeanza kugive? When did you just wake up? What did you see? What was the signs that you woke up one day ukasema, hey, by the way, na sasa imeanza?
Imeanza kuleta pesa ama fame. Unajua fame inakujanga before pesa.
Imeanza kuingia sasa. Imeanza kuingia fame, money,
Last year.
Last year.
Yes.
Which video was that? Ama which incident was
Ile tulikuwa tunafanya na Salet.
that?
Wale wenye wanajua Salet.
Yes, walikuwa hapa na Wanjiri.
Ile nilikuwa narudi bas. Ile nilikuwa narudi home nauliza umetoka wapi? Hapo unajua content zilianza kuhit. So from there at least umeanza kupata simu jioni. Yes, I have a company, can you come?
Nice.
Nikasema Mungu ni nani?
Ndio hii.
Yes. Wanasema there's a time for everything. Time for sowing.
And time for replay.
Yes.
There we are.
Yeah. Eti
What?
Unajua watu wananiita hivyo. Umeona yule kijana?
But then ungekuwa mjana ungejiita MC.
MC.
Now, ladies and gentlemen, allow us to call our MC for our end of year party.
MC.
What was the idea behind that? Because there must have been a creative concept behind it.
Yeah, actually hiyo time ilikuja after tumekuwa na a lot of disagreement. At first unajua the content ili introduce ilikuwa ile ya niko na wife na wife amenikalia.
Yes.
Then from that we had some little disagreement with the people I was working with. Then ikabidi nibaki peke yangu.
Okay.
So when I was alone, that's when now the idea ikani hit.
So ulikuwa ukaamua tu wewe utasikia.
Because watu nilikuwa nafanya na wao nilikuwa napita some challenges. So nikaambia tu God, why can't I get something that I can just do by myself?
Okay.
And that's when nikapata. So I started when mtu alikuwa ananirekodi tu hivi sura. Umetoka wapi? Nikamwambia,
And that was it.
And watu wakaipenda. Alafu sasa consistency. Back to back, back to back, back to back.
How many videos do you shoot in a week? Or in a day, actually. Let's talk about in a day.
I do 21 videos a week. That's 3 videos a day.
3 videos a day.
Yes.
Consistently.
Yes. Since I started doing content.
Do you understand the seriousness that this takes and the discipline?
Sometimes watu waona, unajua most of the time napata messages pale inbox. Mtu anakuambia Exodus, ukubali nikuje nifanye tu one video. For him anafikiria akifanya one ni hivyo.
I'm explode.
Yes. Na hapa si hivyo. Hapo unaweza explode leo na kesho tena watu wakusahau kabisa.
And that's it.
Yes. So before we explode, jiulize whatever nataka kufanya, will it take me for 15 years or 20 years?
Okay.
Kama haiwezi, ngoja kwanza.
But before we get content creation, ulikuwa unafanya nini?
Hakuna.
That was so honest. That was so genuine, literally.
From high school nilikuja nikafanya kazi ya nyumba kidogo. Alafu ndio Yes.
Ulikuwa houseboy? Wapi?
Hapa Athi River.
You are houseboy?
Yes.
Ulikuwa unaishi kwa hiyo hao?
Naosha vyombo, naamka asubuhi, nafua, naanika manguo, napeleka mtoto kwa basi. Na hiyo time pia nishaanza kuenda Churchill pale audition ya comedy.
What?
2015.
Yo.
Ulikuwa houseboy for how long?
For 1 year.
Literally family mzima wewe ndio unawachunga.
Yeah, actually ilikuwa mtoto na mama.
Mtoto na mama.
Mzae alikuwa anakujanga. Mzae, unajua mzae sometimes hatupendi kukaa kwa nyumba sana.
Eh?
Wazae sometimes hatupendi kukaa kwa nyumba sana.
Mama na mtoto.
Mama na mtoto hakukaa kwa
Mama na nani?
Mama.
mama na mtoto.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
Ulikuwa unalala kwa hiyo nyumba?
Eh? Ulikuwa unataka lale rooftop.
Ulikuwa unalala kwa hiyo nyumba?
No, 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 don't go there. Actually you are related.
Oh, you're related.
Alikuwa cousin yangu.
Ah, nice one, nice one, nice one, nice one. Ulikuwa na dem your time?
Hapana, dem, nimetoka nyumbani sina dem, watu unatoa wapi? Nimekuja tu, mimi nilikuwa nataka tu nikuje Nairobi.
That's all you do.
That's all, nilikuwa najua tu nikifika hapa it will make sense. Because home sikuwa na hopes.
Kuna namna.
Wow.
Yeah.
Mtoka family ya watu wangapi?
Tuko tu watatu.
You're the first one.
No, I'm the last born.
Ah.
Hey, hey. Ala, ala.
Last one. No wonder unasumbua. Now, right now it is making sense. Because there's a video you did, I think around 1 or 2 weeks ago.
Yes.
Kevo niweke hiyo ya chot.
Oh, George.
Kevo niweke hiyo video. So guys, just in case you've not bumped into Mc Exodus content, he's amazing. You just need to...
Bro, why are you crying?
I broke up with my girlfriend
Why?
because of cheating.
Who shot? Bro, why are you crying?
I broke up with my girlfriend
Why?
because of cheating.
Who shot?
Now, the question I would ask,
Yeah. Yes.
is there a formula to breaking up with somebody?
Formula.
Okay, first of all, would you forgive somebody if they cheated on you?
First of all, let me answer it in a different way.
Uh-huh.
I don't get that attached to someone like that. Yes. My deepest love goes to God and my purpose.
Your deepest love goes to God and your purpose.
And my purpose, yes.
So not even for you women,
So if you see me crying, it's either my purpose or God has it.
it's God.
Yes. So if I meet you here, we are just here because I will also believe that the only thing that is permanent is the word of God.
Come on.
So anybody I meet here, we are just here temporarily.
Neno litasimama.
Yes.
Ya ulimwengu yatapita, binadamu atapita.
Yes. You can meet someone today, kitu ifanyike, pass.
So actually, tell me, even if you found your woman with a man, you will not feel anything.
Yes. Aliamua hivyo. Before afanye hivyo, he has his own reason for doing that. Yes. Kama reason zake ni genuine,
So you would forgive if somebody cheated and stay with them.
I'll forgive. I won't. No, no, no. I don't stay with you. I forgive, but you let me be.
Na wewe ukipatwa?
Sitapatwa.
Ikipatwa
Ipatwe aje?
My goodness, my goodness. Oh, my goodness. What do you part? Anasema pale Bongi Swede anasema who chot us answer the question. Who chote? Answer the question. Wengine anasema pale on the next one Kevo, next comment. Kalazwan anasema somehow chote feels. I think chot actually feels, I agree. There's some kind of English words I've never understood.
Chote. Chot.
Chote, chot.
Chot. Somehow chot feels. For me, I don't know, guys, what you think, the ones that are watching at home.
She chot on me.
She chot on me.
She chot. Chote.
Chot. So what is the question tag?
Chot, chot.
Chotun.
Choten, Chotentai.
Chotentit?
Chotun.
I
Chotentit?
Chotendit.
am cheating on you. Chotentai.
Chotentai?
She cheated on me.
Chotentai.
Chotenshi.
Chotenti? Chot
Chotenchi.
Chotenshi.
Machi zimezidi.
Yes, I think we're doing you better. Choten passion smile. Nice. Notice and flex.
Make it.
Let me ask.
Okay.
What does your family think about your comedy and this rise?
I'm a total orphan. Yeah, I lost all my parents a long time ago.
Oh, sorry for that.
Yeah. So,
So they never lived enough to see you become.
yeah. But the ones that I passed through their hands, I are very happy. Yes.
So nasema dad na mom leo wakiamka waambie wewe ni celeb unafanya
Ah, watashtuka sana. So, yeah, nani huyo?
Oh my goodness. Do they watch your clips and take them round, your siblings?
Yes. Yes.
How does that make you
Well, very nice. But huwa wanashtuka sana. Because there's no one who is doing this in my entire family.
Community.
Hata community sijaiona mwenye anafanya hizi vitu.
Ni wewe peke yako
Ni mimi tu ndio nimetoka tu hivyo tu na hizi mambo tu.
Umeshikilia kijiji.
Eh. Kwa hivyo wewe ni kama utasimama kura.
Kura kukuwa politician? Ah, no.
Why?
No. I want to be a leader, not a politician. I want to change people's lives.
But in what aspect or in not?
Even where I am right now, I'm touching lives.
Good.
Yes. So I don't have to wait to be in a position to touch lives, no. Right now I have a very big show called X Street happening in CBD every Sunday.
Yes.
Youths wanakuja pale, big platform. You can check our platform pia pale online, utaona kazi tunafanya pale.
Nice. Nice one.
Yes, we are creating bigger platform for the youths. So tunaanza place huko.
I love that. Starting from where you are.
Yes.
Umeuza samaki?
Nimeuza carrier bag.
Kevoni, let me tell you, this DJ Ian, this is the worst person you can invite to your house, especially if you have an aquarium. Eh?
Oh. Ataingia ndani.
Nakwambia alikula samaki. Hebu tuweke hiyo aquarium.
Fish.
Fisherman. Yeah.
Ehe, una nini?
Eh?
Ni nini?
Nataka kushika samaki.
Samaki gani?
Si hizi zenye ziko hapa ndani.
Unataka kutega fish kwa aquarium wewe? Hii ni kichwa ama ni shingo imefura?
Macha sio kuacha pesa ya chakula. Sasa mimi nikule nini?
Nani alikwambia hii ni fish ya kutegwa?
Si nafikanga maybe ni stock.
He.
Nilikuwa nimeshika moja iko pale kwa sahani, nilikuwa nataka nikule mbili.
Ushashika ngapi?
Moja.
Fish inatoshana hivi unashika?
Ndio maana nilikuwa nataka nishike tatu ndio zinitoshe.
Unanitegea fish wewe? Mbona unatega fish zangu?
Sikuwa najua.
Wewe uliangusha ukiwa mdogo?
Hapana.
Na nini unanitegea fish kwa aquarium?
Pole.
Pole ya nini? Wewe ulizaliwa na nani wewe?
Na mamangu.
Eh.
Eh.
Hiyo kofi sio ukweli.
Let me ask.
Yes.
Your coffee ilikuwa real?
Yes, ni real.
We.
So mlirias ilikuwa cut moja ama?
Ilikuwa tulipiga cuts ngapi? Cuts tatu.
So those are three slaps.
Yes. Back to back.
Ria.
Back to back.
Yes.
Wa.
Tunapitia shida mingi kwa hizi vitu. Watu wanaonanga tu hatuna kazi. Tunapitia mambo mengi kwa hizi vitu. Imagine hiyo mtu anaslap baba ya mtu.
Huyu ni baba mtu.
One day my daughter will watch this video.
My goodness. Oh, you have a daughter.
Yes.
How old?
6 months.
6 months.
Yes.
Oh, well done.
Tume celebrate birthday Sunday.
Bro, wakati tu fame pesa ilianza kuingia una ringa.
Nayo, yeah.
Oh my goodness, 6 months.
Yes.
What does your child remind you of?
Yes, you be a responsible man. Anytime you want to do, unataka kutoka kwa njia, unajiuliza, mtoto wangu akijua anafanya hivi. So inakushika hiyo break.
Accountability.
Akijua daddy anafanya hivi.
So let me ask, what type of a man, many years from now, probably 20, 25 years from now, yeah, what type of a man would you want to marry your daughter off to?
What is the ideal type of a man?
A leader.
A leader.
Yes, someone who can show her the way. Someone who can bring the best out of her. Yeah.
Hey. Uliamka usiku kumuangalia?
Kuangalia?
Yo, kuna ile nduri ya saa 9 asubuhi.
Hizo hata si saa 9. Unakesha tu ukimbeba tu akilia.
That is the toughest time you've experienced.
Yes, usiku. But toughest time ni siku alikuwa anazaliwa.
What happened?
Tulikuwa na a lot of complication, ilibidi tuende CS. Alafu ilikuwa my first time, sielewi, sina mtu naweza pigia, I'm there, so ilikuwa a bit crazy. Then unajua labor ili take a lot of time, mtoi sijui nini ilikuwa imemshika shingo. So hizo vitu zote daktari akikuja akikwambia hauna amani.
No, this is hata hujamuona.
Yes. So vile walienda huko ndani wakafanywa CS wakarudi, akasema thank you Lord.
So here's the kid.
Yes.
Ulikuwa umengoja kijana ama dem?
Nilikuwa nangoja tu mtoi.
By the grace of God.
Yes.
Akuje vile atakuja.
Yes, nilikuwa nangoja tu mtoi.
Nice one.
Akuwe dem, akuwe chali. The most important thing ni kitu tamfeed.
Nice one.
Yes.
You've worked with a lot of content creators, right?
Yeah. Yeah.
Who is the most stubborn of them all? From Saleh to Njiri, Nani, who is the most stubborn of them all?
All of them are stubborn. All of them are stubborn because unajua we meet in a field whereby everybody wants to build his own. Yes. Everybody is anang'ang'ania hiyo. So sometimes it's not easy.
So kila mtu
You might not get the energy you want. Someone might not give you the energy you want. So zingine umeleta script poa, naona hii nikikupatia hii energy utatrend nibaki. So such kind of stuff unaziona, but you teach yourself how to cope up with them.
As we move forward.
Yes, because nilikuwa nasema you won't find good people.
Yes.
People watu wamepata, find the good in them, then move forward. Hutawahi pata someone who is perfect. No, no, no. God will bring different people around you. So find the good in them, then make your own way. Yes.
Ladies and gentlemen, a lot of wisdom coming out, of course, from Mc Exodus this beautiful evening, live on Dr. Ofweneke Tonight. We will see you out of the short break.